Ama ukurasa huu,
I was reminded
nikawa nakumbushwa
of the punishment of God.
kuhusu adhabu ya Mungu,
That God can get bitter.
kwamba kuna majira Mungu anaweza kukasirika,
And he sends a man of God
naye akamtuma mtu wa Mungu
who tells others
kuja kuambia wengine
that what we are doing is not right.
kwamba kile tunachofanya sio sawa, hatuwezi endelea namna hii.
We must stop it this way. I was looking at Jeremiah. Let's read it quickly.
Kawa namwangalia Yeremia,
Evil, and they do not know me, says the Lord.
wamekuwa na nguvu katika nchi, lakini si katika ukweli. Wanatoka dhambi moja hadi nyingine, hawanitambui mimi, asema Bwana.
Everyone takes his neighbor and do not trust any brother, for every brother will utterly supplant, and every neighbor will walk with slanders.
Jihadhari na rafiki zako, usiwaamini ndugu zako, kwa kuwa kila ndugu ni mdanganyifu na kila rafiki ni msingiziaji.
Everyone will deceive his neighbor and will not speak the truth. They have taught their tongues to speak lies. They are weary themselves to commit iniquity.
Rafiki humdanganya rafiki, hakuna yeyote asemaye kweli. Wamefundisha ndimi zao kudanganya, wanajichosha wenyewe katika kutenda dhambi.
Your dwelling place is in the midst of deceit. Through deceit they refuse to know me, says the Lord.
Unakaa katikati ya udanganyifu, katika udanganyifu wao wanakataa kunitambua mimi, asema Bwana.
Verse 12.
Mstari wa 12.
Who is a wise man who may understand this?
Ni mtu yupi aliye na hekima ya kutosha ayaelewe haya?
Who is he to whom the mouth of the Lord has spoken that they may declare it?
Ni nani aliyefundishwa na Bwana awezaye kuyaeleza haya?
Why does the land perish and burn up like wilderness, so that no one can pass through?
Kwa nini nchi imeharibiwa na kufanywa ukiwa kama jangwa, ambapo hakuna awezaye kupita?
Then verse 16.
Mstari wa 16.
I will scatter them also among the Gentiles,
Nitawatawanya katika mataifa
who neither they nor their fathers have known.
ambao wao wala baba zao hawakuwajua.
I will send a sword after them until I have consumed them.
Nikiwafuata kwa upanga mpaka niwe nimewaangamiza kabisa.
Thus says the Lord of hosts.
Hivi ndivyo asemavyo Bwana mwenye nguvu zote.
Consider and call for me mourning women,
Fikiri sasa, waite wanawake waombolezao ili waje,
that they come, and send for skillful wailing women,
waite wale walio na ustadi kuliko wote,
that they may come.
nao waje upesi,
Let them make haste and take up a wailing for us,
waje upesi na kutuombolezea
that our eyes may run with tears,
mpaka macho yetu yafurike machozi
and our eyelids gush with water.
na vijito vya maji vitoke kwenye kope zetu.
For a voice of wailing is heard in Zion,
Kwa maana sauti ya kuomboleza imesikika kutoka Sayuni.
how we are plundered and we are greatly ashamed.
Tazama jinsi tulivyoangamizwa, tazama jinsi aibu yetu ilivyo kubwa.
Father, in the name of Jesus, you are God in heaven.
Baba, kwa jina la Yesu, Mungu wa mbinguni,
You are speaking once again to us.
nena maneno yanayokuja kwetu,
Reveal these things to us the way you want them to be known.
tufunulie mambo haya kwetu jinsi ungependa yatambulike.
You are God and you are in heaven.
Wewe ni Mungu uliye mbinguni, nena tena ili tukuabudu kwa jina la Yesu.
Speak again that we can worship you in Jesus' name. Amen.
Amina.
In the text,
Katika mstari huu
we see a few things happening.
twaona mambo machache yanatendeka.
Jeremiah is able to see
Yeremia ana uwezo wa kuona
slain daughters.
mabinti ambao wamejeruhiwa.
I am able to see,
Ninaweza kuona
Jeremiah is also seeing
Yeremia pia anaona wale ambao ni wazinzi, wadanganyifu, yani waliohitimu na vyeti kudanganya,
adulterers, liars, and experts in lies. People who proceed from evil to evil.
watu ambao wanakwea toka uovu mmoja hadi uovu mwingine, watu ambao ni wajanja,
Slanderers, idol worshippers.
wanaoabudu masanamu.
That is the times of Jeremiah.
Hiyo ndiyo nyakati ya Yeremia, anashuhudia mambo haya yakitendeka,
He's seeing this happening. And in this particular chapter,
na sana sana katika sura hii yeye anatupatia ripoti kile alichoona ikitendeka.
he is reporting what he saw happening. Now, let me tell you something about Jeremiah.
Sasa niwaambie kitu kidogo kuhusu Yeremia.
He reigned during a time of 5 kings.
Yeye alikuwa nabii katika majira ya wafalme watano.
So these things must have happened. In King 1, there was no change. In King 2, there was no change. In King 3, there was no change. In King 4, there was no change. Even in King 5, there was no change. Then now he called for women.
Yaani katika wafalme watano katika enzi yao hakukuwa na mabadiliko, ikambidi sasa awaite wanawake.
The solution, whatever kings could not solve.
Suluhisho kwamba kile wafalme hawangeweza kutatua,
And because it's in Kenya, we cannot understand kings.
na kwa sababu ni Kenya, pengine tutakosa kuelewa wafalme.
For over 50 years, we have lived in a democracy, and therefore we cannot understand kings of kingdom.
Kwa zaidi ya miaka 50 tumekuwa katika demokrasia pasipo kuelewa ufalme.
I'm talking for 5 presidents,
Pengine niseme marais watano,
sin travailed.
bado dhambi inakithiri.
For 5 presidents,
Rais watano miaka 40 alikuwa anawaonya, hakukuwa na lolote, hakukuwa na suluhisho.
40 years, he was warning them. There was nothing. There was no solution. And then now God says,
Na sasa Mungu akasema,
verse 17, it's not Jeremiah speaking.
mstari wa 17, sio Yeremia anayenena.
And I want us to read again.
Nataka tuisome tena.
He is reporting.
Yeye anapeana ripoti
Thus says the Lord of hosts.
kwamba hivi ndivyo asemavyo Bwana mwenye nguvu zote.
It is God who is saying, don't depend on presidents.
Ni Mungu anasema, usitegemee marais,
Go and call for wailing women.
lakini akawaendea wanawake wanaoomboleza.
Wanaume msinipige mawe. But I'm saying God is saying,
Lakini ninasema, Mungu anasema,
God is saying, if I have to change my mind,
ikiwa nitabadili nia yangu,
we must call on women.
lazima tuwaite wanawake.
Now, listen, before you clap, they are calling you.
Kabla hujapiga wanakuita.
He was categorical.
Alikuwa makini, mwangalifu.
I want wailing women.
Nataka wanawake wanaoomboleza,
I don't just want women.
na sitaki tu wanawake.
Before you brag around, he doesn't want you.
Yaani wewe unajibeba beba, hakuhitaji wewe
Merely because you are a woman.
kwa sababu wewe ni mwanamke.
No.
Hapana,
God is not interested in this chapter about women.
si Mungu hazingatii kwa sababu ya wanawake.
He is interested in a wailing woman.
Anatafuta mwanamke ambaye ataomboleza, mwanamke anayeomboleza, na mwito waambie waje.
A wailing woman. And tell them to come. Number one, it tells you they were somewhere.
Jambo la kwanza, wanawake hawa walikuwa mahali,
But they were not in the church.
lakini hawakuwa kanisani.
He said, go, tell them to come.
Akasema nenda ukawaite waje.
Don't ask me where they had gone
Usiniulize walikuwa wapi
and what happened to them.
na ni nini kilichowatendekea.
If it's in Kenya, they must have been sent away.
Pengine kama ni Kenya walikuwa wamefukuzwa,
They were no longer wailing.
hawakuwa wanaomboleza.
All if they were in church, they were not wailing.
Ama ikiwa walikuwa kanisani au walikuwa hawaombolezi, walikuwa wametulia tu, walikuwa wamezoea.
They were complacent. They had got used to the nature. Then now he says, look for those women who are wailing and bring them.
Na inasemekana, nenda watafute wale wanawake ambao wanaomboleza na uwalete.
Look for them.
Nenda ukawatafute.
Angalia huyo mwenzako mko na yeye.
Mwangalie huyo mama kando yako.
Ukiona hana machozi au sio huyo.
Kama ana dalili ya machozi sio yeye.
Sio huyo. Anatafuta wa machozi.
Mungu anatafuta wale wanawake wa machozi.
Women who can pray,
Wanawake ambao wanaweza kuomba, ambao wanaweza kuomboleza,
who can wail, who can ask God to come down and do something.
ambao watamuuliza Mungu, shuka utende jambo.
He's saying, where are these wailing women?
Anauliza, hawa wanawake wanaoomboleza wako wapi?
Call them back to church.
Nenda ukawaite warejee kanisani.
Because women of fashion had sent away women of prayer and wailing.
Wanawake wa mitindo na fashoni walikuwa wamefukuza wanawake wanaoomboleza kanisani.
Because women of status had sent away women who are wailing.
Aha, wanawake walio na tajriba, wanawake walio na vyeo walikuwa wamefukuza wanawake wanaoomboleza.
Women of substance and money and caliber had sent away women who were wailing.
Aha, wanawake walio na jina, wanawake walio na pesa, walio na mfuko, walikuwa wamefukuza wanawake wanaoomboleza.
The church wants women who are wailing.
Kanisa linahitaji tena wanawake wanaoomboleza.
So now God is saying,
Mungu anasema,
go and call them back.
nenda ukawaite, nenda ukawaite, waambie warejee, waambie njooni tena, na uwaulize, watafute.
Go and bring them. I need them here. Let them come and ask them to seek for skillful
Aha, wale ambao ni sasa wana ustadi.
mourners, skillful wailers.
Aha, waombolezaji sio tu bonoko. Aha, waombolezaji stadi, waliohitimu.
The church
Kanisa
is tired for motivation.
imechoka na kuhimizwa tu.
The church needs back to the roots.
Kanisa inahitaji kurejea kwa mizizi.
The church needs to go down to the knees.
Kanisa inahitaji kurejea kwa magoti.
The church needs to start wailing and touch the heart of God.
Kanisa inahitaji kurejea kuomboleza na kuguza moyo wa Mungu.
But the problem we have today,
Lakini shida tuliyo nayo leo,
we have women who don't cry.
tuna wanawake ambao ni vigumu walie, hawana machozi,
They don't cry. They have nothing remorseful in them.
hawana chochote la kuwaguza.
Wailing is not crying.
Sasa ujue kwamba kuomboleza sio kulia,
It's a deeper level.
ila ni kiwango cha kilindi cha kilio.
Wailing is not crying.
Kuomboleza sio kulia.
You can be crying, but you are not wailing.
Unaweza kuwa unalia lakini hauombolezi. Halo.
When Jesus got to Lazarus' home,
Wakati Yesu alifika kwa boma ya Lazaro,
tears simply came out of the eyes.
machozi yalitoka katika machoni mwake.
And the Bible says Jesus wept.
Na maandiko yanasema Yesu akalia.
And then he went to the grave.
Akaenda pale kaburini, akatazama juu,
He looked up. He said, Father, you hear me?
akasema, Baba, wewe unanisikia na najua unanisikia.
And I know you hear me. In that weeping state,
Katika hiyo hali ya kilio akainua sauti, Lazaro, toka!
he raised his voice. Lazarus, come out! And Lazarus came out.
Na Lazaro akafufuka.
When you weep, you touch heavens.
Unapoomboleza unaguza mbingu.
Weeping comes when something touches your heart.
Kilio ama ombolezo linakuja wakati kitu kimeguza moyo wako,
When you feel desperate, like there's nothing you can do.
wakati unafika uko katika hali ya upweke, haujui la kutenda,
You have nothing you can do about it.
Yani hauna chochote, hauna uwezo, hauna nguvu ya kushughulikia.
That's a state of weeping.
Hiyo sasa ndiyo kiwango cha kuomboleza.
You cannot control it.
Hawezi kujizuia,
You can never control weeping.
hawezi kuzuia kuomboleza ama kilio.
Weeping is powerful.
Kuomboleza ni nguvu.
The deeper part of crying
Basi ile sehemu ya kilindi cha kilio
is weeping.
naitwa kuomboleza.
Weeping can bring out some sound.
Basi kilio italeta sauti fulani,
You can even pass out.
hata unaweza lipuka,
Mourning has a formula.
lakini kuomboleza ina mpangilio.
Mourning has a formula.
Yeah. Kuomboleza ina mpangilio.
You have some words to say.
Kuna maneno ambayo utasema
And usually it starts with why.
na inaanza na swali, kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why, God?
Aki Mungu, kwa nini?
Why? When you get to a place where you ask God, well, God, why?
Ukifika kiwango cha kumuuliza Mungu kwa nini imetendeka?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
You feel it. You have nowhere else.
Utaihisi moyoni mwako. Hauna mahali pengine pa kwenda.
In verse 22 of chapter 8,
Katika mstari wa 22 sura ya 8,
the last verse, you can read it.
ni ule mstari wa mwisho sura ya 8 kitabu cha Yeremia.
Judah was so desperate.
Yuda alikuwa na hitaji na upweke.
Is there no balm in Gilead?
Je, hakuna zeri ya kuponya katika Gileadi?
Is there no physician there?
Je, hakuna tabibu huko?
Why then is there no recovery for the health of my daughter and of my people?
Kwa nini basi hakuna uponyaji wa majeraha ya watu wangu?
He's asking, is there no doctor?
Anauliza, hakuna madaktari?
There's an answer. Then he's asking, why is there no recovery? That means there was a doctor, but there was no recovery.
Aha, anasema kwa nini hakuna uponyaji ili hali kulikuwa na matabibu?
There are doctors, but there's no recovery.
Matabibu walikuwepo lakini hakuna uponyaji.
You are going to hospitals from hospital A, hospital B, and there's no recovery.
Utatembea hospitali moja baada ya nyingine pasipo uponyaji.
Your solution is not in the physicians.
Suluhisho haiko katika matabibu.
Your solution is with the Father.
Suluhisho iko na Baba.
Go down and weep and ask God, come down and do it.
Nenda chini, omboleza, mwambie Mungu shuka utende, na yeye hakika atatenda.
And he will surely do it. Praise God.
Bwana asifiwe.
If Jeremiah was here today
Ikiwa Yeremia angelikuwa hapa leo
and the general secretary of PAG Kenya,
na katibu mkuu kanisa la PAG Kenya, angeandika nini?
what could he write? I'm asking myself, if the General Jeremiah was the general secretary of PAG Kenya,
Nauliza, ikiwa nabii Yeremia ndiye angelikuwa katibu mkuu wa kanisa la PAG Kenya, angeandika nini?
and comes to preach, and comes to preach in this conference,
Na anakuja kuhubiri katika kongamano hili.
what would I tell you?
Sasa angewaambia nini?
The altar has been defiled.
Aha, madhabahu yamenajisiwa.
Fashion has come to PAG Church.
Mitindo na vipodozi vimekuja katika kanisa la PAG.
Adultery has found its way in the pulpit.
Usherati umejipata katika madhabahu.
Adulterers are in the church.
Aha, washerati wako miongoni mwetu kanisani.
And there's one more I always don't want to say.
Na kuna moja sipendi kuisema.
Si mtanipiga mawe? Niseme? Mtapiga nduru? Basi kama mtapiga sitasema.
Sababu hii ni ya kulia na kupiga nduru.
Yes.
Wazee wamesahau milango ya kuingia na milango ya kutoka katika PAG.
Haya ndio hiyo.
Iko hapa. Iko hapa.
Iko hapa.
Sodom is here.
Aha, ushoga umepenya.
We want to call on the women who can cry.
Tunataka tuite wamama watakaolia kwa ajili ya ushoga.
Tunaita wamama ambao wanataka kulia. Ninaogopa kusema hiyo sana. Sababu nikisema napigwa mawe ama nazimiwa microphone.
Wewe ni Jeremiah.
PAG.
PAG.
Jeremiah angekuwa hapa leo.
Jeremiah angelikuwa hapa.
Na hii mitindo yenu.
Ehe.
Na hii maringo yenu.
Ehe.
Wamama washerati wako kwa madhabahu. Wamama wazinzi wanaongoza ibada. Wamama wachafu wamesimama kwa ibada.
Yes.
Jeremiah angekuwa hapa leo.
Yes.
If Jeremiah was here today,
Ikiwa nabii Yeremia angelikuwa hapa,
biashara imeingia kwa kanisa.
Biashara imeingia.
Biashara imeingia kwa kanisa. Commercialization of the gospel of Jesus Christ.
Yani, biashara ya injili ya Yesu imepenya, imeingia kanisani.
It is how much do I get in it before I sign it?
Swali ni hili, nitapata nini kabla sijaweka sahihi yangu?
Before I allow this conference to take place, how much do I get here?
Kabla kongamano hili halijaanza, mimi ninapata nini?
Where is a wailing woman?
Mwanamke anayeomboleza uko wapi?
I'm speaking to you today.
Ninanena na wewe leo.
Even the altar message is about collections.
Hata ile tangazo la katika madhabahu ni kuhusu fedha na vitu ambavyo vinatakikana.
Even the pastors have left the gospel.
Hata wachungaji wamewacha injili.
They are busy asking to collecting money from members.
Rapo. Wanakokota pesa.
Pastors are now collecting money from members in the church of God.
Wachungaji wanaokota pesa kwa washirika katika kanisa la Mungu.
In the church of God.
Katika kanisa la Mungu.
Niseme nisiseme? Ninaogopa. Sababu Jeremiah aliposema haya, aliwekwa kwenye kidimbwi, akafungwa kwa jela, akapitia mambo mengi.
Hey.
Lakini nataka nikuambie kwamba a time has come, tunatafuta wanawake
Yes.
wanaoomboleza, wanawake wa kuomboleza, wakuja kulia, PAG ipone.
Hey. Yes. Yes. Yes.
Niseme nisiseme? Matapeli wameingia PAG. Matapeli wameingia PAG.
Mabro.
Conmen are in the church.
Yes.
Conmen and brokers are in the church.
Matapeli waume na wake wako katika uongozi kanisani
Without the fear of God in their hearts.
bila hofu ya Mungu moyoni mwao.
Jeremiah angekuwa PAG leo,
Yeremia angelikuwa PAG,
angesema nini hapa?
angesema nini kwa tabia hiyo?
Tunaita wamama wa kuomboleza.
We are calling wailing women.
As we speak, our general superintendent is going through a lot of difficulties.
Tunaponena, askofu wa kanisa hili anapitia majira magumu sana.
Because people are colluding. Vision yake ya kwenda mbele. People are colluding against him. Brokers wako hapa, Scannerers wako hapa, tribunal, koti. Hey!
Hey! Hey, hey!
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 PAG must recover.
PAG lazima irejee.
PAG must recover.
PAG inapona.
Lazima PAG ipone.
Lazima PAG ipone.
Hallelujah.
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 Time has come.
Wakati umewadia.
We sanctify the altar.
Tutakase madhabahu.
We sanctify our churches.
Tutakase makanisa yetu.
That our churches become a holy place.
Makanisa yawe mahali patakatifu.
That our churches become a holy place.
Kanisa liwe mahali patakatifu.
That when people enter the church, they feel the presence of God.
Ili watu wanapoingia wahisi uwepo wa Mungu.
Where are we wailing women?
Je, wanawake wa kuomboleza wako wapi?
Wapi wanawake wa kuomboleza? In the book of Matthew, Acts chapter 4, let me finish with this.
Matendo ya Mitume sura ya 4, wacha nimalizie na hapo.
The Bible says, Acts chapter 4, verse 22. Go there.
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 32.
Yeah, verse 22, 22 and 23.
Matendo ya Mitume 4, 22, 23.
Peter and John have a serious problem.
Petro na Yohana wana shida kubwa.
The high priest and the chief priests and the scribes and the elders of the church
Wale Mafarisayo, Masadukayo na wazee wa dini
are fighting Peter and John.
wanawapiga vita Petero na Yohana.
They have imprisoned them and they're coming out.
Wamewaweka gerezani na wako wanatoka.
As they are coming out, you can read.
Wanapotoka, maandiko inasema punde Petro na Yohana walipoachiliwa, walirudi kwa waumini wenzao, wakawaeleza walioambiwa na viongozi wa makuhani na wazee. Watu waliposikia hayo, wakainua sauti zao, wakamwomba Mungu kwa pamoja, wakisema, Bwana Mwenyezi uliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, wewe ulisema kwa Roho Mtakatifu kupitia kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, ukasema, mbona mataifa wanaghadhabika na kabila za watu zinawaza ubatili?
Yes. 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 25.
I've read 25.
Yes, go 31.
31, maandiko inasema hivi, walipokwisha kuomba, mahali walipokuwa wamekutanika pakatikiswa, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
And then, Oh! Peter and John, they know the secret.
Petero na Yohana wakajua siri.
And the men and the women know the secret.
Wale waume na wake wakajua siri.
When they were told what happened to them, they did not fight back.
Walipoambiwa kilichowatendekea, hawakupigana vita.
They wailed to God in a large voice.
Walimlilia Mungu katika sauti kubwa, wakamwambia Mungu, kwa nini?
And they told God, why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why? The Bible says, when they finished praying,
Biblia inasema walipokwisha kuomba,
the place they were
mahali walikuwa wamekusanyika ikatikisika,
was shaken. And they were all filled with the Holy Spirit.
na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
I'm speaking to you here.
Na kunenea hapa,
When the wailing gets to God,
wakati ombolezo linamfikia Mungu,
when the heavens confirm there is a wailing in Nyang'ori,
mbingu ikithibitisha kuna kuomboleza Nyang'ori, kila misingi itatikiswa, kila misingi itatikiswa, ming'ang'ano itatikiswa.
every foundation will shake. Every foundation will shake. Every stronghold will shake. I am declaring today and here, every foundation will shake.
Ninatangaza leo na hapa, kila msingi inatikiswa.
Just believe in God.
Mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu.
Just believe in God. Just believe in God. Just believe in God. Waombolezaji, believe in God.
Halo, mwamini Mungu wewe.
I'm getting it. You can't wait anymore.
Hatutangoja zaidi, tumechoka.
We are tired. Viongozi ni kuipa sadaka peke yake.
Viongozi wanapotea na kuiba sadaka.
Wanaiba mpaka box ya mchungaji.
Box ya mchungaji inapitia kando.
We cannot wait anymore.
Hatutangojea wewe.
Box ya mchungaji inaenda kwa bibi ya kando. A time has come. Na bibi ya mchungaji ako hapa.
Aha.
Na box inatolewa, inapewa mtu mwingine.
Bibi ya pastor, box ndio hiyo.
A time has come. We cannot carry it anymore.
We
We cannot carry it anymore.
haitaendelea.
We are going to wail. We are going to wail.
Tutaomboleza, tutaomboleza, tutaomboleza.
We are going to wail.
Hiyo box haitaenda kando tena.
You are in the choir.
Upo katika kwaya
Na uko na mpango ya kando.
na wewe uko na mpango wa kando.
Wewe ndio unatuongoza wimbo.
Wewe ndio mwongozi wa wimbo.
And the only thing unakuja kuniambia kwa ofisi unaposhikwa kwamba general secretary, gari kubwa iko na miguu mpaka 10 lakini inaangukanga. That nonsense must come to an end.
Wewe sio gari ya trela. Wewe ni mwanadamu.
Time has come.
Muda umefika. Hey, wewe si trela.
Time has come.
Wamama, wakati umewadia.
We need wailing women to come back.
Tunahitaji wamama waombolezaji warejee.
We need skillful wailing women back.
Wamama stadi wa kuomboleza warejee.
I know you are here,
Ninajua uko hapa
an ordinary woman
mwanamke wa kawaida
who has been accustomed to this thing.
ambaye ana mazoea ya mambo haya.
PAG has suffered long enough.
PAG imeteseka vya kutosha.
Have experienced here for 6 years, from court to court, from battle to battle, from district to district. Time has come that we stop it, and it's here.
Mimi miaka 6 nikiwa kiongozi.
It's going to stop it with the mothers in this conference.
Yaani mambo ya kotini, mambo ya vita za wilaya, katika kongamano hili lazima tuseme imetosha na imekwisha.
The desire of the assembly women secretary hosting assembly women director should come to an end now.
Aha. Ile msukumo wa karani wa Mama Assembly kutamani hiyo kiti na mwenyekiti yuko, maisha ya mabishano inakwisha hivi leo.
Mama Tuo should remain Mama Tuo and accept his working as Mama Tuo.
Mama Tuo, sikia, wewe ni Mama Tuo, kubali wewe ni Mama Tuo, fanya kazi ya Mama Tuo, wewe sio Mama Assembly.
District Women Secretary
Karani wa wilaya, idara ya kina mama.
and the District Women Treasurer
Aha, mweka hazina, idara ya kina mama kwa wilaya.
should accept their position and stop fighting the women director of the district.
Sikia, sikia, wewe ni karani, wewe ni mweka hazina, kubali nafasi yako, wewe sio mama district. Sikia wewe, wacha ubishi.
Hallelujah!
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah! Time has come.
Wakati umewadia.
We need wailing women.
Tunahitaji wanawake watakaoomboleza, wamama wa PAG watakaoomboleza.
PAG needs wailing women. Kisiis need wailing women.
Kisii wamama wa kuomboleza,
Waluhya, you need wailing women.
Waluhya wamama wa kuomboleza,
Wakale, you need wailing women.
Wakalenjin wamama wa kuomboleza,
Wakikuyu, you need wailing women.
wamama wa Kikuyu wa kuomboleza,
Wabukusu, you need the wailing women.
Wajaluo wa kuomboleza,
Wajaluo, we need wailing women.
wamama wa kuomboleza.
We need wailing women
Tunahitaji wamama wa kuomboleza Kenya yote.
all over in Kenya. We are tired of smart women.
Jamani, tumechoka Na wamama tu wa kung'ara na kujipaka na kujipodoa. Tumechoka.
We are tired of articulate and eloquent women.
Tumechoka na wamama ambao wanapanga maneno ya kunena. Wacha maringo mama.
We need women who can tie their belt now.
Wamama ambao watachukua leso wafunge katika kiuno
And then they wail to God
na waomboleze mahali hapa.
for the sake of their pastors, for the sake of the church, for the sake of the headquarters.
Yes, kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya makao makuu.
We want to pray.
Tunataka tuombe.
Wherever you are, stand up and you are wailing today.
Popote uliposimama, chukua muda na uomboleze.
Take your time and wail to God. Take your time and wail to God.
Chukua muda na uomboleze.
Take your time and open your lips and tell God, Father, you are there in heaven.
Fungua kinywa chako. Yes.
I need you. I don't need another time. I need you, Jehovah.
Na kuhitaji kwa kunena na moyo wangu.
You are speaking to my heart. PAG, we need wailing women.
PAG, tunahitaji wamama wa kuomboleza.
Inua mikono yako juu.
Hallelujah.
Hapana rafiki
Rafiki kama Yesu yu pekee, yu
you you
Pekee, hapana mpozi kama Yesu.
you
Pekee, oh, yu pekee,
you Yesu ajua
Yesu ajua shida zetu, oh, aweza kutuongoza.
aweza kutu
Hapana rafiki kama Yesu, oh, yu pekee, yu pekee.
you
Kweli Yesu ajua shida zetu,
aweza kutu
kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee,
you
Baba yu pekee.
Inua mikono yako, mwambie Jehovah, I am here.
Yeye ana sifa ni Yesu.
I am looking, we are looking for wailing women. I am here, King of glory. Jehovah, you are Lord. Jehovah, you are Lord. Jehovah, you are Lord. Jehovah, you are Lord. Jehovah, you are mighty.
Ndiye aliye
Take over now. Speak new things, King. We worship your holy name.
mnyenyekevu,
Thank you, Jesus.
oh, yu pekee. Kweli Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mfalme wa wafalme, tunanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo. Bwana, tunajiunga na wamama wetu tukiomboleza pamoja, ni kwa sababu ya mafundisho na maonyo kutoka kwa neno lako takatifu. Bwana wa mabwana, tunaweka taifa letu la Kenya mkononi mwako. Tunaweka kanisa letu la PAG Kenya mkononi mwako. Tunaweka jamii zetu mkononi mwako. Tunaweka wamama wetu, wazee wetu, vijana wetu na watoto wetu, tunawakabidhi mkononi mwako. Mungu wa majeshi, tunanyenyekea Bwana na tunatubu kwa ajili ya taifa hili, tunatubu kwa ajili ya kanisa hili, tunatubu kwa ajili ya jamii zetu. Bwana, tunasema utusamee kwa yale yote ambaye neno limefunua siku ya leo. Mungu wa majeshi, ninaomba ya kwamba ukatusamee Ukatusamehe Jehova kwa yale ambaye mtumishi wa Mungu ametaja mahali hapa, mambo makubwa, mambo magumu, mambo ambaye ni maovu yasiyostahili, mambo yasiyofaa katika kanisa la Bwana. Ninaomba ya kwamba Mungu ukatusamehe. Bwana utusamehe, Bwana utusamehe, Bwana utusamehe, Bwana utusamehe, na kisha Mungu ukaturejeshe tena. Asante Jehova. Ninasimama kinyume na mamlaka hizi zote, mapepo aina zote ambazo zinatembea zikieneza mambo yasiyofaa katika kanisa la Mungu, katikati ya watumishi wa Mungu, katikati ya wamama, katikati ya Wakristo. Tunafunga mambo yote yasiyofaa, mambo yote yanayotendeka katika siri, katika jina la Yesu Kristo, na yapate kushindwa. Ibilisi mtu wa kale ambaye unarejesha tabia ya kale katika kanisa la Mungu, Ibilisi mtu wa kale ambaye unafunga watu wa Mungu, licha ya kuokoka, licha ya kuwa katika huduma, mambo maovu yanasikika, mambo ya maovu yanatendeka. Tunakanusha mchana huu katika jina la Yesu Kristo, na yapate kushindwa. Mungu wa majeshi, mfalme wa wafalme, simama na taifa hili. Bwana, wa mama wanaomboleza, watoto wanakufa barabarani, watoto wanakufa kwa ulevi, watoto wanakufa kwa dawa ya kulevya, wamama wanahangaika, wazee wanahangaika, wazazi wanalia, magonjwa imezidi, dunia imekuwa ngumu, serikali inalia, kila sehemu wanalia, hakuna matibabu, hakuna, uchumi imekuwa mbaya. Bwana, kila mahali imekuwa ni kilio, imekuwa ni mateso, imekuwa ni mahangaiko, hakuna amani, ni maombolezo. Siku ya leo Jehova, kanisa hili linasimama katika pengo kunena Bwana ya kwamba urejesho katika taifa letu. Tunanena urejesho katika kanisa letu, tunanena urejesho katika wamama wetu, tunanena urejesho katika wazee wetu, vijana wetu na watoto wetu. Asante Jehova, asante Baba wetu, asante mfalme wa wafalme. Pokea sifa, pokea utukufu, ni kwa sababu umenena pamoja nasi. Asante Mungu, ni kwa ajili ya mipango mema ambayo umepanga wiki hii ya kwamba tuwe katika mlima huu, tuweze kuomboleza na mambo yaweze kubatilika. Naomba sasa Mungu ya kwamba tunapoendelea kuomba, Mungu utusikie. Tunapoendelea kuomba, Bwana utuhurumie, Bwana utusikize na ukajibu maombi yetu kwa kurejesha mioyo yetu. Asante Mungu wetu. Pokea sifa Mungu, pokea utukufu, ni kwa sababu unatenda. Naombea kila mmoja wetu baraka za Bwana. Wanenaji wote ambao wanaendelea kunena siku ya leo na watakao nena kwa wiki mzima, na waweka wote mkononi mwako. Baraka za Bwana ziwe juu ya kila mmoja. Neema yako iweze kututosha siku baada nyingine, na kwa kila wakati tuone utukufu wako. Na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Thank you Jesus. Tunakuinua Mwokozi. Tunakuinua Mfalme wa wafalme. Thank you Father. Hallelujah. Asante Bwana. Hallelujah.
Yes.
Thank you Jesus. We give you glory. We give you honor.
Gizani Yesu akaona kwa mwanga wa pendo lake, giza lilifutwa. Mwanga, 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 kweli mwanga, mwanga kwa njia yangu, tangu nimepata wokovu wake,
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka tumpe Yesu makofi tunapokaribisha Mama Kenya tena achukue usukani. Piga Yesu makofi mpaka afike mahali hapa. Piga Yesu makofi. Amen. Piga Yesu makofi, hajafika bado. Piga Yesu makofi, anakuja. Karibu sana, karibu sana. Thank you. Kongoi mising.
Yaho mwikulu shiliyo.
Shitabu shomwami wandikwa amera
Lyanje lyandikwa liliyo mushitabu mwikulu. Yabandi belombelanga amera kobukhongo shitabu shomwami shili nelira lyanje, sema lira lyanje lyandikwa liliyo mushitabu mwikulu. Olundi lyali naboni amabi kali khulio, amatsayi ke kakusia aluno lilio lira lyanje lyandikwa liliyo mushitabu mwikulu. Amatinyu ketso khunyasia nekali nobutinyu, ne mumwami mbula kape mufumie Nyasaye. Lira lyanje lyandikwa liliyo mushitabu mwikulu. Lira lyanje lyandikwa liliyo mushitabu mwikulu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Mungu makofi kwa ajili ya neno la wakati. Niruhusu kwa ajili program yetu iko very tight. Niruhusu nirudishe hapa General Treasurer PAG Kenya alete yule mtu mwenye General Superintendent alikuwa ameassign kipindi kinachofuata. Karibu the General Treasurer.
Lyanje lyandikwa
Hallelujah.
liliyo mushitabu mwikulu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuanga mwanafunzi mzuri.
Nikiambiwa kitu nifanye hiyo, si namna hiyo. Lakini naomba tu mniruhusu niwasalimie kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Chamgei tugul. Asante sana kwa heshima, kwa sababu hii nafasi ukiangalia kwa program, kazi ambayo inakuja imeandikwa ya kwamba mwenye anaongoza kazi hiyo ni our General Superintendent PAG Kenya. Kwa hivyo kwa heshima yake, ningeomba sisi wote tusimame na tumpigie makofi Bwana Yesu tukishangilia na kufurahia tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ametunukiwa hiyo heshima. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi, hajafika bado. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Tusichoke bado, sijampa mic. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Thank you.
If you are seeing me, can you wave at me?
Kama unaniona hebu mpungie mkono.
We may be seated.
Mweza mkaketi.
I have been given a few minutes
Mchungaji amepewa masaa machache, dakika kidogo.
to perform on behalf of the General Superintendent.
Kwa niaba ya mkuu wa dini kuna jambo nataka nasimame hapo kwa hilo pengo.
And so, because I know how to behave,
Basi kwa sababu najua jinsi ya kuenenda kitabia,
I want to greet you.
nataka niwasalimie.
The General Superintendent's wife,
Mke wa mkuu wetu wa dini,
on behalf of the General Superintendent,
kwa niaba ya mkuu wa dini,
the leader of women,
kiongozi wa akina mama
and all protocols I may observe.
na iktifati zote nikizitazama.
I want to greet you. Bwana asifiwe.
Amen.
My assignment from the General Superintendent is very short.
Kazi yangu ambayo nimepewa na mkuu wa dini ni fupi sana.
But before I do it,
Lakini kabla sijaifanya,
my lecturer told me to give credit where it is deserved.
yani mwalimu wangu chuoni aliniambia mahali pongezi inatakikana ipewe mtu apewe.
This is why I normally say,
Ndio maana yake mimi kila mara husema hivi,
if men are not careful,
wanaume msipomakinika,
we will find all women in heaven.
yani mtapata wanawake wote ndio wamefika mbinguni.
Because you see, you wait until you see the pastor's conference here.
Lakini sasa wewe subiri hadi utakapoona kongamano ya wachungaji mahali hapa.
You can't see these glittering people.
Yaani hauwezi ukaona kuking'aa vile kunang'aa.
Can you clap for yourselves?
Hebu jipigieni makofi.
We want to do promotion.
Basi tunataka kuinua kazi hii.
And I want to assure you
Nataka niwahakikishie
that if we do what we are not supposed to do,
kwamba ikiwa tutafanya kile ambacho hatutakani kukifanya,
PAG, we do not need any donor.
yani kanisa letu la Kipentekoste hatutahitaji wahisani wowote.
We are our own donors.
Sisi wenyewe ni wahisani wenyewe binafsi, tunajitegemea.
Can you say amen?
Sema amina.
Supposing everybody here gives me 1,000 shillings,
Yaani tuchukulie kwa mfano kila mmoja hapa akinipa 1000 1000, yaani tutakuwa tumemaliza, tumefikisha lengo.
we are done. So that's what I want us to do now.
Basi hivyo ndivyo nataka tufanye sasa hivi.
My lecturer, please, I didn't forget you, Dr. Agusioma.
Daktari Agusioma ambaye ulikuwa mwalimu wangu chuoni, sijakusahau.
Please, I recognize you highly.
Tafadhali, nimetambua uwepo wako katika kiwango cha juu sana.
This is the man who taught me.
Huyu ndio bwana ambaye alimfundisha.
He is a bad teacher.
Yaani yeye mwalimu mbaya.
You can see him laughing, but when he comes to teaching,
Unaona kitabasamu, lakini kikuja wakati wa kufundisha,
he produces an eye.
yaani anakutolea jicho.
So I want us to go in brief.
Basi nataka tuende kwa ufupi.
And everyone that has got 1,000 shillings, I don't know whether we will bring it here or what we do. Yeah.
Na kila mtu ambaye ana 1000, sijui tutaileta hapa ama sijui tutafanyaje.
Because sometimes when we say tembeza kwa watu,
Maanake wakati wengine tukisema ndani ya watu hivi,
some people do not want to put in.
kuna baadhi ya watu hawataki kuweka pale ambapo wameambiwa waweke kwenye kapula hilo sadaka.
And those who want to pay by phone,
Na wale ambao wanataka kutuma kupitia simu,
Can you write this number?
Namba ndiyo hii, muiandike chini.
Although personally, I do not like people who say they are paying by phone.
Yaani mimi mwenyewe kibinafsi huwa sipendi watu ambao wanasema wanatumia simu kutuma.
Even in churches.
Hata makanisani.
They take phones.
Yaani wao huchukua simu.
And you see them doing that.
Na unaona wakibonyeza bonyeza.
But sending zero.
Lakini hawana kile wanachotuma.
But anyway, because I have been told to read it.
Lakini kwa sababu nimeambiwa niwapatie namba ya simu.
It's 522.
Hiyo.
That's the pay bill. 522 533. 522 533. And the account number is 7980656. 7980656. 7980656. So I want to begin that you bring me the money.
Yaani natangulia kwa kusema sasa pesa mnaweza mkaanza kukizileta.
My girl has come in.
Binti ya mchungaji ameingia.
Come and greet your father.
Njoo usalimie babako binti.
It is me who spoke a word that you should be fatter than me.
Yaani mchungaji ndio aliongea neno kwako utakana unenepe kumshinda.
Jovelet, we have known each other for over 25 years, I think.
Karibia miaka 25 mchungaji amejuana na Jovelet.
That time she was like a wire.
Wakati ule alikuwa mwembamba kawaya.
And I spoke a word.
Na akazungumza neno akanena.
Okay, sasa I think we will get better later on. Nataka sasa tutoe pesa. Shilingi 1,000. Wakati nilitoka kwa nyumba sikujua kazi hii, nimeijua nikiwa barabarani tukiwa na mke wangu. So 1,000 kwenda juu, lete. Hey, najua hamsikii lakini microphone ilikuwa mbaya. Tunasema wenye 1,000 walete ndani. Tafadhali leta tu 1,000. Thank you. Asante. Kuja tu, kuja tu, kuja tu. Tunaleta shilingi 1,000. Anasema hawasikii. Speakers haziko nje. Thank you. Thank you. 1,000. Thank you very much for those who are coming. 1,000. Pay bill number, narudia. 522533. 522533. Account number 7980656. 7980656. Naonekana mvua ya shilingi 1,000 imekatika. 500. 500, I expect everybody kwa leta tu. Asante sana Mama Kenya. Asante.
Asante, weka hapa. 500, 500, 500. Hata ukiwa nje unaweza kuja ndani ulete. 500. Asante mami, 500. Weka tu. Mama Kenya. Haya. Tembea tu, tembea tu wamama, najua wamama saa ingine wanatembea pole pole. All right. Thank you very much. Sasa kama uko na 200, lete, lete sasa 200. Hapo, weka hapo 200 kwenda juu. Hii naweka hapa kwa rahisi ya watu kuweka hapa. 200 unaweza weka hapa ama uweke huko 200. That one I expect kila mtu kuleta. Pay bill number 522533, account 7980656. Wale wa kutoka huko muweke huko, wale wa huku na hapa muweke hapa. Tembea tu haraka, pata nafasi na kupita. Kuna uzuri wa kuleta matoleo kwa madhabahu. Usipendelee inaletwa kwako. Pitisha wamama pole pole. Hata ukiwa na 100, tafuta tu nafasi kujia ndani ya hiyo, because tunataka kumaliza haraka. Maybe tuweke ingine hapa ndio congestion isikuwe mingi. Simama tu hapo, usiende nje mami. Tunataka Nataka wale wa kuenda nje na hizi baskets. Wamama, can you take this? Muende nje.
Ushirika na wewe,
Alafu msaidie ku. Yeah.
ushirika na wewe,
Nani mwingine achukue hii? Ndio tufanye haraka.
ushirika
Nani mwingine atachukua hii kwenda nje?
wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho,
Nje tunataka watu wengi wachukue hiyo. Mwingine achukue hii.
ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi
Wale mmeenda nje mjaribu haraka.
na wewe, mimi nataka
Wale wa ndani mlete hapa mbele.
Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho,
Anatikisa Yesu wangu katika njaa, Yesu mkate wa uzima, Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha, anajua
Kama hujatoa na unataka kikapu ikuja pahali huko, unainua mkono.
Tatua.
Unainua mkono, watakuletea.
Bila Yesu
Mimi ni mtu
Wale wa vikapu, watu huku wanataka kutoa sadaka.
Yesu
Ile ilikuwa hapa iko wapi?
mtu moyo wangu,
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu
Mama moja, sure. Chukua hii uende nayo hapo.
Usibabaike, unaye
Moja
naye Mungu mkuu
Hapa kama unataka wakuletee, inua mkono. All right.
Mungu
Nani mwingine? Madam moja kuja hapa uchukue hii. Uende hapa.
Kanipa kutulia, Kaniambia ewe mwanangu usilie
Uinue mkono watakuona. Inua mkono hapa.
Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie
kaniambia, ninajua,
ninajua shida zako mimi nitazitatua.
bila
Bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure.
bila Yesu, Aliingia
Aliingia Shida zako mimi nitazitatua.
Bila
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Hallelujah. Salama, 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 naliita jina lako, nami niwe salama. Oh, salama,
Salama, salama, salama, salama, naliita jina lako, nami niwe salama.
salama, oh, salama, salama, Naliita,
Naliita jina lako, nami niwe salama.
Wale walienda nje,
Salama,
salama, ndani ya Yesu,
salama, salama,
niko salama,
salama, naliita jina lako, nami niwe salama.
Sema salama,
Salama, salama, salama, salama, naliita jina lako, nami niwe salama.
niko
Salama, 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 oh salama, naliita jina lako, nami niwe salama. Yesu, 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 naliita jina lako, nami niwe salama. Ita Yesu, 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 Yesu. Jina lako, nami niwe salama. Yesu, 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 oh, Yesu, Yesu, naliita jina lako, nami niwe salama.
Haya, ni vizuri kufuata amri. Nipe hii. Nani? Leta hii. Thank you. Ninaambiwa na viongozi ya kwamba vile Biblia ilisema hapa tuliko imekuwa kidogo, tuende tutafute miti tujenge pahali kubwa. Sasa nimeambiwa ya kwamba I have been told that we have to move from here and go to a spacious place because mamas are feeling very hot.
Can you clap for me because I campaigned for you? All right, so we want to stand up and pray. Tusimame na tuombe.
Asante, tunaomba. Baba, katika jina la Kristo Yesu, tunakushukuru kwa kila jambo ambalo limefanyika hapa. Nakushukuru kwa sababu ya utoaji ambao umekuwa ukiendelea mahali hapa. Kila mmoja aliyetoa, Bwana azidi kubarikiwa. Ninaomba baraka ya kila mmoja, utukuzwe na uinuliwe Bwana.